Wetu ni ule ule. Mimi kama katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi nilisema hivi na tunasema hivi. On Wednesday, on Wednesday, on Wednesday, tarehe 20 na ngapi? Tarehe 20 na ngapi? Wakati mahali tutaanza kuweka maua, tutaanza kuweka maua hapa Muindi Mbingu, sababu watu wetu waliaga hapa. Tulikuwa hapo wakati walikuwa wanapigwa risasi. Tukiendelea Muindi Mbingu, tukipanda juu pale karibu na Cardinal Otunga, tutaweka maua hapo. Tukisonga hapo Parliament, hapo kwa roundabout ya City Hall, tutaweka maua. Tukifika pale Parliament, wakikataa tusiingie ndani, hapo kwa mlango tutaweka maua zaidi ya 25, sababu watu wetu waliaga hapo. Tukitoka hapo tunarudi hapa City Hall, watu wetu waliaga hapo, tunaweka maua. Tukitoka hapo tunaenda Harambee Avenue, hapo kwa headquarter police, watu wetu walikufa hapo, tunaweka maua na tunarudi opposite hapo Harambee House, watu wetu waliaga hapo, tunaweka maua. Mtu yoyote ambaye anapanga kutupiga risasi ama kutupiga na tear gas, in fact hata kuna watu wengine mtakuwa mnasaidia. Sababu gani? Kazi hakuna Kenya, pesa hakuna Kenya. So mkitupatia hata hizo mabunduki nini nini, at least hata itasaidia wengine. Kwa hivyo tunaambia serikali, kama muwezi leta maneno ya peaceful demonstration ati mnakuja kupigana na sisi, sisi tutakuwa hapo, mtupige. Na hiyo ndio kitu ambaye bado itazidi kutupeleka, kutupatia hiyo nguvu ya kudemonstrate. Ndugu yangu hapa alisema ati inafaa tu demonstrate siku 7 kwa siku, kwa wiki. Mimi nataka kusema hivi, kesho mtu yoyote akipigwa risasi ama aumie, kesho kutwa tarehe 25 aumie ama apigwe risasi, tutaanza kudemonstrate kutoka Monday to Sunday, Monday to Sunday until tuambiwe kwa nini tunauliwa kama vijana wadogo. Heri Moi alikuwa anaua wazee, sababu wazee walikuwa wameshazaa, lakini hii yetu tunaua vijana. Mnataka watu wazae lini? Asanti.